Kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kaseme nasi Bwana kupitia ujumbe huu, kaseme na kila mmoja mmoja Bwana, ukamguse kwa sehemu. Mungu, tunaomba mabadilisho yako makubwa yakatawale na kutamalaki katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi yake ya pekee kutukutanisha leo katika ibada nzuri ya namna hii, Jumapili hii takatifu. Leo tutakuwa na ujumbe mzuri unaosema sadaka inayokubalika mbele za Mungu. Sadaka inayokubalika mbele za Mungu. Zipo sadaka za aina nyingi ambazo mwanadamu anaweza akazitoa na kumtolea Mungu. Zingine zinaweza zisimguse Mungu na zingine zinaweza zikamgusa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kiliandikwa na Musa. Aliandika vitabu vitano, na vitabu hivi vilitumiwa kama sheria ya Mungu juu ya taifa la Israeli, na ziliitwa Pentateuch, vitabu vitano. Na kitabu hiki cha Mwanzo hutueleza mianzo ya vitu vyote, mwanzo wa ulimwengu, lakini pia mwanzo wa viumbe hai na mwanzo wa mwanadamu. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo ndicho cha kwanza katika orodha ya vitabu vya Biblia, na ndio maana kikapewa jina la Mwanzo, kikapewa jina la Mwanzo. Jina hili linatokana na kitabu chenyewe. Soma Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ni mwanzo wa kila kitu, kwa maana ya asili ya chanzo cha ulimwengu, mtu, dhambi, kifo na taifa la Israeli. Jambo la msingi ni Mungu na watu. Jambo la kwanza la msingi kabisa ni Mungu na mtu katika uhusiano wao, pia mpango wa Mungu wa wokovu na uteule wa watu wake. Ndiyo mambo ambayo yanaelezwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa kitabu cha Mwanzo hutueleza ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Mungu alimuumba mwanadamu, lakini mwanadamu huyo alimwasi Mungu, akayaacha maagizo ya Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili mpaka ya tatu naeleza anguko la mwanadamu kuasi mamlaka ya Mungu na sheria aliyowekewa katika bustani ya Edeni. Lakini mwanadamu huyo alimwasi Mungu muumba wake, na kwa uasi wake watu wote Kwake kunena na wateule wake, kuwapa wajibu na kuwabariki wateule wake aliowachagua kwa mapenzi yake yaliyo mema. Kitabu cha Mwanzo kina mambo kadhaa yanayoelezwa katika mtiririko huu. Sura ya kwanza inaeleza hasa kuhusu ulimwengu na mtu, kuumbwa kwa ulimwengu, uasi na anguko la mwanadamu. Haya yanazungumzwa sana kwenye Mwanzo hiyo sura ya kwanza, sura ya pili mpaka ya tatu. Sasa nataka tujifunze juu ya sadaka inayokubaliwa na Mungu. Sadaka inayokubaliwa na Mungu. Biblia inaeleza wanadamu wa kwanza kabisa katika masimulizi ya kibiblia wanaotajwa kwa namna ya kipekee walivyohusika kumtolea Mungu sadaka. Natajwa Kaini, tena wa kwanza, na pia ni mzaliwa wa kwanza wa Adamu kama Biblia inavyotuambia. Kaini alikuwa ni mkulima, alikuwa anajihusisha na kilimo, analima, anapata mazao. Anapopata mazao akaamua kumtafuta Mungu. Inawezekana wazazi wao waliwaeleza asili walikotoka, mahusiano yao yalivyokuwa mazuri na Mungu walivyoishi katika bustani ya Edeni. Hawa wakahitaji kurejesha uhusiano wao na Mungu kama wazazi wao walivyoishi na Mungu, na wao wakaanza kumtafuta Mungu. Sadaka ilitumika kama njia kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kutafuta mapenzi ya Mungu na mahusiano kamili ya Mungu yalihitaji matoleo ya sadaka. Adamu alipotenda dhambi, Mungu alimhurumia. Badala ya kumuua, alimuua mnyama, akachukua ile ngozi akamfunika Adamu. Kwa upendo wa Mungu akahifadhi maisha ya Adamu. Kwa Adamu pamoja na mkewe walifahamu uhusiano wao kamili na Mungu ulivyokuwa kabla ya dhambi, na ndio maana watoto walipokuwa na wao wakahitaji uhusiano wao na Mungu, ndio wakaanza kutafuta njia za kurejesha uhusiano, za kurejesha upendo wa Mungu juu yao, mahusiano yaliyovunjika, mahusiano yaliyoharibika, wakahitaji warejeshe. Kaini akasogeza sadaka ya mazao, katengeneza na madhabahu, kamtolea Bwana sadaka ya mazao, akamwekea Mungu. Biblia inasema Abeli naye hivyo hivyo alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa ni mfugaji, anafuga wanyama, naye akamtolea Bwana Wa 5, nitaanzia mstari wa 4. Habili naye akaleta mazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Tunaona utoaji ulivyo, lakini wa kwanza ni Kaini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kaini naye alimtolea Bwana, Bwana akaitakabali sadaka ya Habili. Mstari wa 3 inaeleza mwanzilishi wa utoaji Kaini. Nasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo alitoa sadaka kwa Bwana. Tunapojifunza sehemu ya maandiko haya hasa kuhusu maisha ya Kaini, Kaini anasimama kama mfano juu ya watu wasio tayari kuyatii mapenzi ya Mungu, watu wenye tamaa, walio binafsi wa Kaini. Hata leo tunao katika dunia hii tunaoishi wasio tayari kutii maagizo ya Mungu, au ni mfano wa Kaini. Kaini alipata mazao. Vinasema wakati huo Mungu alikuwa bado hajalaani ardhi. Ardhi ilikuwa inatoa mazao vizuri.